Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunacholetea hapa ni habari za michezo kutoka B5 Sport, kitengo cha michezo kwa Bongo5. Na taarifa leo ni juu ya hizi klabu zetu kubwa Simba, Azam pamoja na Yanga. Sasa taarifa ambayo ni kubwa ni juu ya klabu ya Azam ambayo kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Feisal Salum Feitoto maarufu kama kwa jina hilo la Feitoto mwenye umri wa miaka 26 amekataa kuongeza mkataba mpya na klabu ya Azam ambao walitaka kumpa mkataba wa miaka 2 ili aendelee kusalia katika klabu hiyo ya Azam. Sasa bwana Feitoto baada ya kukataa kuongeza mkataba huo, sasa Azam wamepanga kumweka sokoni katika dirisha kubwa lijalo kwa ajili ya uhamisho, yani mradi basi wapate chochote kitu, aidha wamuuze kwa hela yao ya usajili ambao walitumia kumleta kwenye klabu ile, au waone jinsi gani wataweza aidha kubadilishana na mchezaji mwingine. Kwa hiyo hivyo vyote Azam wanataka kumuondoa Feitoto kwenye dirisha kubwa lijalo. Sasa ofa ambazo zimewekewa kipaumbele sana ni ofa kutoka klabu za nje. Kwa hiyo Azam wametilia ngumu kwa klabu zote ambazo zinatokea nchini Tanzania. Kwa hiyo wao wanatilia kipaumbele klabu za nje kwa sababu wa Tanzania wao ni mahasimu wao hawa Simba na Yanga, kwa hiyo hawawezi kuwauzia silaha. Kwa hiyo kivyovyote wao wameweka kipaumbele kama hizo taarifa inavyosemekana Wydad na Nili Mamelodi wanasemekana nao walikuwa wanamhitaji pamoja na Kaizer Chiefs. Sasa ni wakati wao huwa kumpigania Feitoto Abdalla. Sasa wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV unaona una maoni gani juu ya huyu Feitoto kwamba ni aendelee kuvumilia Azam, huenda wakati wao utafika kwenye michuano mikubwa na wakafika mbali, au huenda ni muda wake sasa wao kuondoka kwenda nje ya nchi, au inabidi tu warudi Yanga au waende kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunacholetea hapa ni habari za michezo kutoka B5 Sport, kitengo cha michezo kwa Bongo5. Na taarifa leo ni juu ya hizi klabu zetu kubwa Simba, Azam pamoja na Yanga. Sasa taarifa ambayo ni kubwa ni juu ya klabu ya Azam ambayo kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Feisal Salum Feitoto maarufu kama kwa jina hilo la Feitoto mwenye umri wa miaka 26 amekataa kuongeza mkataba mpya na klabu ya Azam ambao walitaka kumpa mkataba wa miaka 2 ili aendelee kusalia katika klabu hiyo ya Azam. Sasa bwana Feitoto baada ya kukataa kuongeza mkataba huo, sasa Azam wamepanga kumweka sokoni katika dirisha kubwa lijalo kwa ajili ya uhamisho, yani mradi basi wapate chochote kitu, aidha wamuuze kwa hela yao ya usajili ambao walitumia kumleta kwenye klabu ile, au waone jinsi gani wataweza aidha kubadilishana na mchezaji mwingine. Kwa hiyo hivyo vyote Azam wanataka kumuondoa Feitoto kwenye dirisha kubwa lijalo. Sasa ofa ambazo zimewekewa kipaumbele sana ni ofa kutoka klabu za nje. Kwa hiyo Azam wametilia ngumu kwa klabu zote ambazo zinatokea nchini Tanzania. Kwa hiyo wao wanatilia kipaumbele klabu za nje kwa sababu wa Tanzania wao ni mahasimu wao hawa Simba na Yanga, kwa hiyo hawawezi kuwauzia silaha. Kwa hiyo kivyovyote wao wameweka kipaumbele kama hizo taarifa inavyosemekana Wydad na Nili Mamelodi wanasemekana nao walikuwa wanamhitaji pamoja na Kaizer Chiefs. Sasa ni wakati wao huwa kumpigania Feitoto Abdalla. Sasa wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV unaona una maoni gani juu ya huyu Feitoto kwamba ni aendelee kuvumilia Azam, huenda wakati wao utafika kwenye michuano mikubwa na wakafika mbali, au huenda ni muda wake sasa wao kuondoka kwenda nje ya nchi, au inabidi tu warudi Yanga au waende kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunacholetea hapa ni habari za michezo kutoka B5 Sport, kitengo cha michezo kwa Bongo5. Na taarifa leo ni juu ya hizi klabu zetu kubwa Simba, Azam pamoja na Yanga. Sasa taarifa ambayo ni kubwa ni juu ya klabu ya Azam ambayo kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Feisal Salum Feitoto maarufu kama kwa jina hilo la Feitoto mwenye umri wa miaka 26 amekataa kuongeza mkataba mpya na klabu ya Azam ambao walitaka kumpa mkataba wa miaka 2 ili aendelee kusalia katika klabu hiyo ya Azam. Sasa bwana Feitoto baada ya kukataa kuongeza mkataba huo, sasa Azam wamepanga kumweka sokoni katika dirisha kubwa lijalo kwa ajili ya uhamisho, yani mradi basi wapate chochote kitu, aidha wamuuze kwa hela yao ya usajili ambao walitumia kumleta kwenye klabu ile, au waone jinsi gani wataweza aidha kubadilishana na mchezaji mwingine. Kwa hiyo Kivyovyote Azam wanataka kumuondoa Fei Toto kwenye dirisha kubwa lijalo. Sasa ofa ambazo zimewekewa kipaumbele sana ni ofa kutoka klabu za nje. Kwa hiyo Azam wametilia ngumu kwa klabu zote ambazo zinatokea nchini Tanzania. Kwa hiyo wao wanatilia kipaumbele klabu za nje kwa sababu Watanzania wao ni mahasimu wao hawa Simba na Yanga, kwa hiyo hawawezi kuwauzia silaha. Kwa hiyo kivyovyote wao wameweka kipaumbele kama hizo taarifa inavyosemekana Wydad na Nili Mamelodi wanasemekana nao walikuwa wanamhitaji pamoja na Kaizer Chiefs. Sasa ni wakati wao huwa kumpigania Fei Toto Abdalla. Sasa wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV unaona una maoni gani juu ya huyu Fei Toto kwamba ni aendelee kuvumilia Azam, huenda wakati wao utafika kwenye michuano mikubwa na wakafika mbali, au huenda ni muda wake sasa wao kuondoka kwenda nje ya nchi, au inabidi tuwarudi Yanga au waende kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5.